Amen.
Kwa jina naitwa Lucy Matei, natokea Chang'ombe, ni mtoto wa mahali hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu wa babangu Nabii Joshua kwa kutupa uzima na afya mpaka siku ya leo tukiwa salama.
Amen. Ndiyo.
Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, mume wangu alikuwa anaumwa.
Amen.
Kabla ya hapo, siku ya nyuma alikuwa anakosa nguvu.
Ndiyo.
Nikaanza kumuona anashindwa kutembea, yani mpaka aweke miguu kuna huku ndo aweze kutembea.
Ndiyo.
Sasa nilivyomwona na hali mbaya, nikamwambia basi twende tukapime.
Amen.
Akawa huwa ni mbishi, anakataa mambo ya hospitali.
Amen.
Nikamwambia umeshakunywa dawa ya malaria, lakini mbona bado hali yako sio nzuri, twende tukapime. Basi akasema sawa. Kwa hiyo ikawa hiyo Alhamisi jioni tukaenda dispensary tukapima vipimo vyote, akaonekana hana tatizo, akaambiwa ana pressure iko juu na anaga shida hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi dokta akasema kwanza kabla ya yote inabidi apewe kitanda, apewe mapumziko.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndo akawekwa mapumziko pale, akawekwa drip ya kushusha pressure.
Ndiyo.
Alivyowekwa drip ya kushusha pressure, akampima tena, ikaonekana nini ya kwamba hana pressure ile haijashuka, imeshuka kama mbili, ilikuwa 220 kwa 120.
Ndiyo mama.
Basi akasema achome sindano za kuingizia kwenye mishipa pale kama ni tano kwa mara moja.
Alivyotoka hospitali ikawaje mama?
Basi tukarudi nyumbani, kuna hiyo dispensary tuliweka mapumziko, kulikuwa tulienda saa 12 tukarudi saa 6.
Ndiyo.
Maana aliwekewa tena drip ya pili ikawa haijashuka ile pressure, wakasema basi chukueni tu hizi dawa mkampe.
Ndiyo.
Ikawa sasa tulivyolala, mbona pressure yenyewe haishuki?
Amen.
Ile siku ya Ijumaa nikamshauri, nikamwambia twende kule nako abudu mimi ili nini ukaombewe.
Ndiyo. Amen.
Akasema sawa. Kwa hiyo tukafika hapa siku ya Ijumaa.
Amen.
Tulipofika nikamwambia Mungu, tukifika tu pale, tukiingia mlangoni tu mume wangu akapokea uzima.
Amen.
Basi
Amen. Amen. Amen.
Basi tulivyoingia mahali hapa tukawa tumekaa pale, basi ibada imeendelea kwa siku ya Ijumaa.
Ndiyo. Amen. Amen.
Baba akawa anatuombea, anatembea anamwombea moja moja.
Ndiyo.
Kufika pale akamshika sehemu zile zile ambazo anakosa nguvu.
Amen.
Akamwombea.
Amen.
Basi tukarudi nyumbani, akaongea kitu.
Ndiyo.
Tulivyorudi nyumbani ile siku ya Ijumaa, Jumamosi ile usiku kama saa 6.
Ndiyo.
Nikamwona mume wangu akaniambia, Manema, mimi nakufa. Nikamwambia hawezi kufa.
Amen.
Maana yeye akiniambiaga hivyo mimi nakataa.
Amen.
Nikamwambia huwezi kufa. Akasema anajisikia nani vibaya. Nikamwambia kwa nini? Analalamika tumbo linavuruga sana.
Amen.
Nikamwambia basi sehemu gani? Akasema hapa.
Ndiyo.
Nikashika ile tumbo, nikamwambia ngoja nikuombee.
Amen.
Nikaanza kumwombea pale pale akanyamaza, akafanya tu akawa kimya, yani akakata pale pale.
Akakata kauli.
Yani akawa yani kama mtu alioazimia, yani mtu kama sijui ndo aliokufa, mimi sijaelewa.
Ndiyo.
Maana nilichanganyikiwa. Basi mdomo ule ukawa umeenda hivi, yani huku na macho yakawa kabisa yani kama mtu yule ambao hayupo duniani.
Ndiyo.
Nikasema nikatetemeka, nikakumbuka siku ya Ijumaa baba alituongoza maombi makali sana ya kututia nguvu kipindi cha jaribu.
Ndiyo. Amen.
Basi yale maombi yani nikakumbuka kwa sababu baba alisema hivi, yani atupate nguvu siku ya jaribu, baba alituombea sana.
Ndiyo.
Nikamwambia Mungu wa babangu na Nabii Joshua nitie nguvu.
Amen.
Peke yangu siwezi bila wewe, maana niliita ilikuwa saa 9 usiku.
Ndiyo.
Nikaita Mungu wa babangu na Nabii Joshua nisaidie, peke yangu siwezi bila wewe.
Ndiyo.
Tuko mimi na yeye chumbani.
Ndiyo. Ndiyo.
Mbona yani mtu nimeongea naye sasa hivi afu ghafla tena ndo hivi mtu mwenzangu tena simuelewi.
Ndiyo.
Basi nikatoka, nilipomuita tu Mungu wa babangu na Nabii Joshua nikapata nguvu. Pale pale ile hofu ikaondoka, maana nilikuwa natetemeka.
Ndiyo.
Basi nikaanza kuomba, nikakasema nakataa roho ya mauti. Baba yangu Nabii Joshua alisema pale madhabahuni kwaga kuwa hatutakufa na hatutazika.
Amen. Amen.
Sitamzika mume wangu, mume wangu sitamzika, ninakataa mauti.
Amen. Amen.
Maana kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu.
Amen.
Maneno
Amen. Amen. Haleluya.
Nasema mume wangu hafi.
Ndiyo.
Nikaanza kuita popote nafsi yake ilipochukuliwa. Nikamwambia adui hutomchukua mume wangu.
Ndiyo mama.
Atakufa, ataishi.
Haleluya.
Atakufa. Nikaanza kama mtu aliyochanganyikiwa naomba huku natoka, nikamuita mwanangu mmoja wa kiume.
Ndiyo.
Nikamwambia njoo huku chumbani, huku natembea naomba nyumba nzima.
Haleluya.
Tukamuinua tukamweka hapo.
Ndiyo.
Maana alikuwa anajisikia, alikuwa anasema anajisikia haja ndogo haitoki.
Ndiyo.
Tukamuinua, yani mtu hajitambui kabisa.
Ndiyo.
Nikifanya mkono hivi, ukimfanyia macho hivi hivi, yani hana fahamu yoyote.
Ndiyo.
Tukamweka pale. Tulipomweka hapo nikakumbuka baba anasema maombi ya watu watatu wakiwa wawili watatu yana nguvu.
Haleluya.
Nikaenda chumbani kwa wanangu nao kuja nao hapo.
Ndiyo.
Wanangu nikawaamsha, twendeni kwa tukamwombee baba tufukuze roho za mauti, tukataa hii mauti.
Ndiyo.
Nikaenda nikawaita huku natembea naomba huko ndani kama mtu aliyochanganyikiwa.
Ndiyo mama, baada hapo ikawaje?
Tulivyoomba sasa kama dakika ngapi tukaona kijicho anafumbua kijicho hivi.
Amen.
Shukuru Mungu.
Amen.
Nilivyomshukuru Mungu.
Ndiyo.
Tukatoka hapo ndo, yani nikaona tu jirani zangu wamekuja, bajaji imeshafika, sikuelewa mimi tu nikaanza kumwambia Mungu baba yangu Nabii Joshua asante, nikaanza kuomba rehema.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi tukaondoka tukaenda hospitali Jenu.
Ndiyo.
Basi tulipofika kule ndo saa 9 ilikuwa hiyo.
Ndiyo.
Tulipofika kule akachukuliwa vipimo akawekwa pale OPD mapumziko. Kwa hiyo daktari akampima tena vipimo.
Daktari akasemaje?
Akasema hamna kitu.
Hamna kitu. Alafu ikawaje?
Nikamwambia daktari, mbona huyu hapa analalamika tumbo? Alafu mtu mwenyewe mbona huyu hana nguvu analazwa? Akasema alazwa. Mtu akubeba hivi jamani, hivi hawezi kutembea, hawezi nini.
Ndiyo.
Sasa tunarudije na mtu mwenye hali hii?
Ndiyo.
Akasema mimi mwenyewe akili zangu zimefika mwisho.
Amen.
Basi
Kwa hiyo daktari akasema mrudi nyumbani.
akasema turudi nyumbani.
Mkarudi nyumbani.
Tukarudi nyumbani.
Ikafika nyumbani ikawaje?
Tulipofika nyumbani ile siku ya hiyo hiyo Jumamosi, hiyo Jumapili nakumbuka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi hali ikawa mbaya. Ilipokuwa hali mbaya nikampigia simu mtoto wetu huyo mkubwa. Nikamwambia wewe tumrudishe baba hospitali.
Ndiyo.
Hii hali sio. Akapimwe vipimo tujue ni nini shida. Mbona analalamika tumbo?
Ndiyo.
Tukarudi tena hospitali. Kurudi tena tukakodi nani bajaji, yani ni mtu wa kubebelea sio mmoja, mnambebelea hivi mnamuingiza.
Jumapili. Ndiyo. Ndiyo.
Tulipofika kule akapimwa vipimo, akawa anapimwa vipimo vyote, vipimo vingi tu, akawa hamna kitu.
Daktari akasemaje baada ya kumpima? Hamna kitu.
Hamna kitu. Basi baadaye yani kila vipimo wamehangaika, wamehangaika. Sasa wakasema huyu hii nani
Amen. Hallelujah.
Amen.
pressure imetoka na nini?
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya. Ulivyoenda hospitali mchakato wote huo ikatokea hivyo, ulipofika katika madhabahu ukamleta mume wako, nini kikafanyika?
Amen.
Basi mama, wakati tuko hospitali kanisa, nikawa nimejiungamanisha huko, baba akamwatuma watendakazi wakaja kumwombea mume wangu pale pale, wakaja kugundua baadaye, yani vikawa vikwazo vya kuzuia tu mume wangu asipone, lakini nikamwambia bado yupo Mungu wa baba yangu anafanya kazi.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Basi baada ya kufika, tuliporudi nyumbani, haya magongo kaletewa tu juzi ile ili awe kabla hatujafika mahali hapa, kuwa aweze kufanya hata mazoezi ya kutembea mwenyewe.
Ndio.
Maana tulikuwa tunaenda kwenye mazoezi. Lakini nani haya magongo hajatembelea. Umeona? Basi tulipofika mahali hapa ndo baba akamuombea kama waliokuwepo watu Jumatano. Ile mimi nilivyoona Jumatano ile nikamwambia mume wangu twende kule ukaombea ili ufunguliwe haraka.
Amen.
Ndio tukafika hapa. Lakini namshangaa Mungu wa babangu Nabii Joshua akafika hapa akapokea unabii na akaombewa. Sasa hivi anatembea mwenyewe na usiku anisumbui.
Sema fire. Mshangilie Bwana Yesu.
Fire! Amen.
Ulipofika mahali hapa mama, nini nabii alikwambia kwa habari ya mume wako?
Aliniambia kuwa mume wangu anamuona, yani roho nani anasema amechukuliwa tayari ya mzukule huko.
Alikwambia amechukuliwa nini?
Anamuona ana mauti mzukule.
Msukule.
Anaona anafanyishwa biashara ya samaki.
Ndio.
Na kweli
Alipofika mahali hapa mtu wa Mungu akakutana na nabii. Haleluya. Nabii akatabiri kwa habari ya maisha yake ya kwamba amuoni mtu hapa, anamuona amechukuliwa, nafsi inafanyishwa kazi, nyota inafanyishwa kazi.
Amen. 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 Amen.
Lakini alipofika mahali hapa, oh, nabii wa Bwana tamka.
Amen.
Haleluya. Nabii wa Bwana alisema nini kwa habari ya mume wako?
Amen.
alisema ya kwamba anamuona nafsi yake imeshachukua. Akasema mama, yani yeye hamuoni mimi, anasema mbona huyo sio yeye, namuona yeye yuko mwenyewe kwenye samaki kwa anafanya biashara.
Amen, amen, amen.
Na kweli baada ya kurudi siku hiyo mume wangu ananiambia siku tatu hizi naona nafanya biashara kweli ya samaki, lakini napata hela, alafu nikiamka naona tu kumefungwa na kule shughuli zangu zimefungwa, hela naangalia sizioni. Nikamwambia Mungu ameshakufungua.
Amen.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Sema amen.
Amen.
Hawakujua chanzo cha tatizo. Alipofika hapa chanzo ikajulikana, sasa anatembea yuko vizuri.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kama makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Baba anamtukuza Mungu sasa.
Amen.
Amina. Sasa hivi anatembea.
Amen. Amen.
Haleluya. Na siku ile kuwepo hapa mlimuona ibadani, baba akamwombea akatembea mwenyewe.
Amen.
Sema fire.
Amen.
Mungu abariki sana, endelea kujiungamanisha na ibada hii.
Fire. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akuponye, Mungu azidi kukuinua, Mungu azidi kukuimarisha. Imarisha kabisa. Amina. Barikiwa sana.
Amen.
Asante. Kwa sababu ya muda wetu tunaomba tusikize ushuhuda haraka haraka.
Amen.
Barikiwe sana. Endelea kujiungamanisha. Kwa sababu ya muda twende haraka kidogo, muda umetuacha.
Amen.
Mungu azidi kukuimarisha.
Amen.
Barikiwa sana.
Amen.
Utatuambia kwa ufupi sana ulikuja hapa ama ulipokea unabii ama ni ibada gani? Kwa ufupi sana, tuna dakika chache sana, muda wetu umeenda. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi namshukuru baba yangu King Joshua. Niliondoka hapa nikamwaga baba, mimi naenda nyumbani kumwangalia baba anaumwa.
Ndio.
Nilipofika kule nyumbani nikamkuta kweli baba anaumwa, amelala kitandani, hata sauti akiongea yani inatoka kwa shida kama mtu ajala yani.
Ndio.
Lakini babangu alikuwa haamini mtu mlokole kabisa. Yaani kwanza alikuwa anatuona si wa ajabu sana.
Ndio.
Alikuwa yaani hata mdogo wangu akipiga simu huku anamuuliza, hebu waulize walokole wapo tu bado wanaendelea na kanisa lao.
Ndio.
Tunamwambia sisi tunaenda tu, hatuachi hilo kanisa wala nini.
Ndio.
Tena tungelijua tangu tumefika Dodoma ungekuta sisi tuko mbali.
Amen.
Basi baba pale akaumwa, lakini akafika mahali tukamaliza siku 3 baba akapona.
Amen.
Nilipomaliza siku 3 mwanangu mmoja akaja, mwanangu wa kwanza.
Ndio.
Akaja nikichaa, yani akaja nikichaa kabisa. Mimi sijaenda hata kwa ajili yake wala sijui hali yake.
Ndio.
Alipofika pale mdogo wangu akaniambia Zawadi yule pale. Nikamwambia hapana, sio yeye.
Mwanao alikuwa amechanganyikiwa.
Ana sura nyingine kabisa.
Ndio.
Nikamwambia sio yeye, akaniambia ndio yeye, nikamwambia sio.
Amen.
Alipofika karibu akaniambia shikamoo mama, anajishikashika tu.
Ndio.
Nikamwambia Zawadi yu vipi? Yaani hata haeleweki.
Amen.
Tukaenda naye pale nyumbani, baba akasema huyu mtoto usimpe ruhusa ya kurudi kule kwao, kaa naye kwanza hizi siku kwa hapa umwangalie anaendeleaje.
Ndio, alafu ikawaje dada? Hivyo.
Tumekaa pale kama yani hakuna kulala siku 3 hizo alizokuja pale.
Ndio.
Hakuna kulala. Ni usiku kucha mchana.
Ndio, mtoto baada ya kuumwa akachanganyikiwa, ikawaje kupitia madhabahu hii Mungu amekutendea nini?
Nikampigia mama simu.
Ndio.
Ikawa hapatikani, nikampigia katibu akanisaidia kumtafuta mama.
Ndio.
Mama akanielekeza maombi ya kuomba, nikawa nakataa yale maroho.
Ndio.
Ndio tukakaa pale, nikamwambia nikaja naye huko.
Ndio.
Nikaja naye tu ana kichaa kabisa, yani nikaa naye kwa gari yani ni kichaa.
Ndio.
Nilipofika nyumbani nifika Jumanne asubuhi.
Ndio.
Ile mchana kutwa hakuna kulala.
Ndio.
Wala kufanya usiku hata kuna kulala, tukamkile Jumatano.
Ndio mama.
Jumatano nikaja naye hapa saa 7.
Ndio.
Nikaa naye hapo nje na mchunga tu.
Ndio.
Ikafika wakati wa ibada nikamwambia mama ule mtoto huyo hapa.
Ndio.
Mama akanisaidia kumuombea, akaniambia hata kusumbua tena ataenda kulala.
Ndio.
Nikienda naye nyumbani, kwa kweli siku ile alilala.
Amen.
Ya pili tena.
Amen.
Tukafuatilia maombi akalala kabisa.
Amen. Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Mtoto alikuwa kichaa, sasa hivi amefunguliwa. Sema Fire.
Amen. Fire.
Amen.
Amen.
Sasa hivi ni mzima kabisa, hana shida tena.
Amen.
Namshukuru Mungu wa baba yangu King Joshua.
Amen.
Namshukuru sana baba yangu. Aliniombea sana hata nikiwa kule maombi yalikuwa tu yanaendelea, kuna shukuru watenda kazi.
Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnamkumbuka dada alipofika mahali hapa, baba nabii alimwambia naona watoto wako, uzao wako uko kwenye shimo. Haleluya. Haleluya. Akamwambia naona kuchanganyikiwa. Haleluya. Yule kijana yupo mahali hapa. Haleluya. Amen. Lakini leo yuko kumtukuza Mungu wa mahali hapa. Mwanae anaendelea vizuri. Mwanae yuko sasa sio kichaa tena, anaendelea na